Semina ambao leo tumefanya sisi watu wa TAFA pamoja na TRA. Actually TRA ndo ame arrange hii semina kwa ajili ya kutupa baadhi ya mwongozo na vile vile kuelimishana kwenye baadhi ya mambo. Hasa vitu tulivyovizungumzia hapa ni vitu viwili, kimojawapo kikiwa ni jinsi gani mawakala forodha wanatakiwa waweze kuwa compliant katika ulipaji wa mambo ya kodi. Sisi kama mawakala forodha vile vile ni wafanya biashara. Kwa hiyo ni jukumu letu na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba zile kodi zote za serikali zinalipwa ipasavyo. Kwa hiyo semina iligusia kwenye mambo hayo, na vile vile tukaja kuzungumzia issue nyingine ya wale wafanya biashara ambao huwa wanaagiza mizigo kwa kutumia TIN number binafsi, lakini ni wafanya biashara. Kutokana na semina hii tumekubaliana na TRA kwamba tutashirikiana ili kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanafanya biashara kwa kutumia TIN number zao binafsi watabadilisha zile TIN number kuwa ni TIN number za kibiashara ili nao waweze kuchangia katika kulipa kodi ipasavyo. Kwa hiyo haya ndio mambo mawili ambayo tumeyadiscuss kwenye semina hii na tumeahidi kabisa kwamba tutashirikiana katika kuhakikisha kwamba mambo yote yanatekelezeka.
TAFA ni wadau wetu wakubwa kwa sababu wao ndo wanadili na importers wote wa nchi hii. Sasa bila kuongea nao na kujadiliana nao katika mabadiliko haya ambayo yanaendelea kutokea, ilikuwa sio jambo ambalo lina afya katika mtakabali mkubwa wa kodi. Na leo tumekutana nao, lakini tulikuwa tunaelekezana mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza lilikuwa ni issue ya e-filing, jinsi ya kutuma return za kikodi. Tunaamini TAFA kama TAFA wanapata mapato. Sasa wanapopata mapato ni lazima watume return kwetu. Sasa wanapotuma inasaidia pia kwa wao kuwapunguzia muda, badala ya kushika zile ambazo ni manual document. Sasa hizi wanatuma electronically, kwa hiyo tunazipata, kwa hiyo inawapa muda mwingi sana wa kufanya shughuli zao na kuwasaidia kufanya shughuli zingine. Lakini jambo la pili ilikuwa ni swala la non-business TIN. Utatambua kwamba Mamlaka ya Mapato imeanzisha utaratibu wa kufanya restriction ya tini ambazo sio za biashara kutumika kuagizia mizigo. Lakini lengo kubwa ilikuwa ni kubana watu wasizitumie ndivyo sivyo, watumie tu katika mfumo ambao umeruhusiwa kisheria kutumia hizi non-business TIN. Kwa mfano kuombea leseni ya kuendeshea vyombo vya moto, labda mtu anaagiza kagari kake kamoja tu kwa ajili ya matumizi yake binafsi, sio ya kibiashara, hiyo inaruhusiwa. Lakini mtu ambao watu walikuwa wanatumia zile tini kuagizia magari mengi au shughuli zingine mbalimbali za kibiashara. Kwa lengo ilikuwa ni kurestrict na kuzuia mapato ya serikali yasiweze kupotea.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.